Ndugu zangu wana CCM, tayari kama chama, tayari kama serikali imetoa ridhaa ya kuhakikisha uwepo wa mikutano ya hadhara kwa ajili ya vyama vya siasa. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako nitumie nafasi ndogo hii, wenzetu watani wetu wakati wameanza mkutano wao walizungumzia mambo mengi, lakini jambo moja walikisema chama chako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba Chama cha Mapinduzi toka uhuru mpaka leo wameshindwa kutumia ardhi kujikwamua kuleta uchumi katika taifa letu. Naomba niwaambie Watanzania, inaonekana ndugu zetu hawa hawafahamu nini kinafanywa na Chama cha Mapinduzi katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeigawanya ardhi katika mafungu manne. Liko kundi ambalo linatumika kama ardhi kwa shughuli za kilimo. Kundi la pili kwa ajili ya uhifadhi pamoja na utalii. Kundi la tatu kwa ajili ya uwekezaji wa shughuli za kiuchumi ikiwa ni sehemu za viwanda. Lakini kundi la nne tumeliweka kwa ajili ya makazi ambayo watu wanapewa viwanja kwa ajili ya kujenga. Maeneo ambayo tayari serikali imeweka fedha katika shughuli zote, maeneo haya manne yote serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka fedha katika sekta ya elimu. Mmesikia amezungumza RC hapa jinsi gani serikali imeleta ruzuku na mbolea pamoja na pembejeo kwa ajili ya matumizi ya ardhi. Lakini bado serikali ya Chama cha Mapinduzi kutumia ilani yake imeielekeza serikali kutengeneza block farm kwa ajili ya mashamba, na kazi hiyo tayari inaendelea ili vijana waweze wakafanye kazi kwa ajili ya uzalishaji. Lakini katika eneo la uhifadhi, mtaona wakati tunapata uhuru tulikuwa na hifadhi mbili tu. Leo tunapozungumza tuna hifadhi 22, na Rais Samia kupitia chama chake cha Mapinduzi ameona wazi kabisa eneo hili lilikuwa linalegalega, akaamua mwenyewe kuingia kazini na akaamua kuanzisha Royal Tour. Royal Tour hii imeleta manufaa makubwa sana katika taifa letu na imeongeza kiwango kikubwa cha watalii kutoka wastani wa watalii 60,000 kwa mwaka mpaka sasa imefika ni milioni 1. Hayo ni matumizi ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza katika maendeleo ya ardhi katika kuleta uchumi katika taifa letu. Lakini la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika swala la uwekezaji tumeongeza 10% katika uhifadhi, imewekeza katika ajira, na 11% umewekeza katika uwekezaji wa masuala ya kiuchumi ikiwa ni masehemu ya hoteli na maendeleo mengine. Haya ni ambayo yamefanyika, na kwa sababu leo tunasherehekea miaka 46, utafika wakati tutaingia kwenye mikutano, twende tukawaelekeze na kuambia jinsi gani Rais Samia na chama chake wanavyofanya maendeleo makubwa kwa taifa hili. CCM oye!